So ye kuni respect, hiyo ni mambo yake. Sisi tulikuwa na shughuli zetu tu, ika happen, ikaisha, ishafanyika. Okay, niko proud kidogo na mmezea mate juu ni bibi yake na anakuanga ameiva.
Na vitu zingine nilikuwa nataka kujaribu.
Tungeniambia tujaribu.
I wanted to try a dildo. I wanted to try a threesome.
Zii.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate to entertain and most importantly we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite hot from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Sitaki kuongea mengi sana. It has been a touching moment with a touching story, two faces of which are familiar to you guys, and maybe the brother, the young brother whom I was really eagerly waiting to interview, to have a conversation, or to just have a ear of what he has to say, is also present. We want to talk as adults. The mess is already done, the mess has been created, but there's always second chances. I've not called you here to fight or to disrespect one another, but we've come here as adults to have a conversation to see way forward. And like I always tell you, my brother here, these problems as a man you'll be facing them. And the best way is to face them head on because you cannot run away from them. These problems always come. And I believe the lady will also be honest with us. Tuambie her part of the story. We are not here to judge, we are here to listen, hear, and to see what next that can be done. And for the young brother, thank you for coming. And it's just that things were messy. That's why you are caught up here. And we believe you will be honest with us. Otherwise, I will start with the main victim, who is your elder bro. Karibu sana. Thank you for coming. Maybe tu ukitupeleka tu mdogo mdogo right from the start. How is your story drawing back with her? Ndio tufike pale tuko leo.
Tuseme at first tulipatana, tulikuwa Super Metro tunapanga line.
Mhm.
The first glance yana nilimwona alikuwa fiti, anakaa fiti. Kwanza body yake juu mostly nilikuwa nimepanga line, tumepanga line Super Metro, so nilikuwa nyuma yake. Nikamcheki, sikufanya chochote juu niliona iko line na kawia, tunaweza bonga alafu watu waanze kusikizana. Ni the first time nimemwona. So after tumechill, tumeingia kwa gari, vile mimi nimeingia tu kwa gari nikaspoti pale amekaa teketeke, nikaenda nikamkuta, nikakaa kando yake. Most of the journey sikubonga until ile time naenda kufika place nashuka, ndio nikaona hey, let me shoot my shot. Nikachukua namba yake, nikamuomba namba, nikapata ni joyful, tukabonga bonga until wakati nilishuka, so tukaenda after hapo tukaanza kuwa mabeshte, tuna link up mimi na mabeshte yake na link up na mabeshte yangu, tunaenda out, tunafanya vitu fun. So with the time sana naendelea kumjua, naona ako na quality fiti, ananibamba kila kitu yenye nataka ako nayo. Mostly anajua kupika, anajua anapenda kuwa fun na achukuliangi vitu seriously, yani ako tu willing na ako ana flow tu. So mimi nikachekea, si hata nianze kumuuliza kama tunaweza toka hiyo iache kuwa platonic to change kuwa in a relationship. At first ilienda fiti, tukaanza kwenda out, tunaenda dates, tunafanya vitu fun. Time ikasonga songa, nikaona anaishi kwake, naishi kwangu, si to cut the cost, I move in, si aka move in, tukaendelea tu mdogo mdogo, tunafanya hivyo hadi nikampa idea ya kufanya kazi, lakini akasema hadai kufanya kazi, anataka kutulia home juu do zenye ana make zinafika bei. So tukasonga songa, nikaona life inaendelea fiti, kila kitu God ananipa. Si nikamuuliza kama tunaweza fika kwao, tukaenda kwao, nikajiintroduce the same, nikamintroduce kwetu. Mm. Si nikamintroduce, tumerudi, tumeanza, tumemove in, tumeanza life. Mostly mi nafanya kazi, so most of the time yako home.
Weekend nafanyanga kila kitu, tunaendanga out, tunajienjoy. Yeah, hivyo ndo tulipatana na tukaendelea kupush tu.
Na amekuwa msichana aina gani based on your judgment?
Honestly, until tupatane na yeye, mi nilikuwa nadhani nimefika ndipo. Ile kwa watu wanasemanga ati true love. Mi bro nilikuwa sijui hata nilikuwa najienjoy, yani nilikuwa naona kila kitu nimepata. So hadi vile tulipatana mi hadi nilishinda rada. Hiyo kitu imeni nimeona masiku bro. Hizi siku club nimeziona zimeni love. Acha tu. Yeye alikuwa fiti hiyo time before.
Je, una red flag yoyote ni
Aha. Seme nimeziona lakini si ni ile unajua ukipenda mtu red flag inakuwa green flag ama inakuwa orange, so huwezi focus na juu at the end of the day unajua unampenda na anasema anakupenda, so unajua kama unapenda mtu huwezi fanya vitu kuna vitu zena huwezi kaa chini ufanye na unasema unapenda mtu. So mi nilikuwa niliziona, lakini nilikuwa nampenda ile mbaya sana, ni ile nilikuwa nimeweka kila kitu yangu, nilikuwa nimeweka to the table hapo, hapo ndo nakula, hapo ndo kila kitu.
Baby girl? Shida iko wapi? Umekuja tu kukorofisha familia, the entire family of Sam.
Mi sina shida, but all I can say ni familia ndio iko na shida. 'Cause wao ndo walifanya hizi zote, the uncle, the nini, sijui nitoboe siri ama niache, sijui nitafanya nini 'cause mi hata nashangaa hii ni familia type gani? The whole family ni horny family. Angalia kwanza huyu anakaa sijui aje. Yaani umetoka, kwani ulilala wapi?
Kwa nyumba.
Ukitoka hivi unakaa sijui aje. We, ndo maana I wasn't feeling you actually. 'Cause ai unajieka vibaya. Yaani nilikuacha juzi na hivi ndo unakaa. Huwezi jimaintain. Mi sina kitu ya kusema actually juu ai hii familia yao tu mi nilikuwa tu nakaa tu just for fun and to have pesa, nikuwe tu na pesa zangu 'cause nilikuwa tu na save save tu kiasi kiasi ndio hata mi ni move out. Sikuwa na enjoy na yeye actually.
Sema familia yake imekufanyia.
Familia yao kila mtu ananitaka, the uncle, the dad. Mi hata nashangaa, hata ndo maana mama yao alitoka actually juu. We, sijui nitoboe ama niache. We, na msinikujie, niko na siri zenyu zote. Nitoboe ama nisitoboe, Steve?
Hmm?
Nitoboe.
Kama si vitu nzuri, mi sitaki uaibishe watu because I believe ulikuwa married up. Na
Kwa heshima ya familia yao, acha tu nisitoboe, but mi nilikuwa napendezwa na Pinky because Pinky made me happy. She was there for me. Tulikuwa tunaambiana tu secrets hapo. Yani you know venye girls tu wana react, girls and girls. Yeah, she made me fun and loving also. Yeah, nilikuwa na friend nikiwa na yeye around until I met the brother. Hii ni shida ingine pia juu ai hata I regret, by the way. I regret dating you. I regret meeting your brother 'cause nyi wote ni shida tu. All I can say, Pinky was fine to me and I think tutaendelea na Pinky. Mm. Yeah.
Bro, mbona ulijiaibisha huko?
Yes.
Sasa unaona aibu mingi umefanyia brother yako na mimi sipenda kwangu tuko sawa.
Juu hadi bro hakuwa anajua hii story.
Sasa atakaye kuwa anajua sasa ashajua.
Sasa sijui mbona bibi yake alienda akamwambia. Na ilifaa kuwa shughuli ya watu watatu pekee.
Do you care about your brother? Unajali hata huyu ni brother yako? Do you respect your brother?
Si sana.
Are you really brothers? Mkuu.
Yeah. Brother mdogo kijana nimemcheki, nimemfunza vitu most zenye anajua.
Wewe ndo mkuu.
So sielewi venye anaenda behind my back. Mtu ena hadi tukibonga naye namwelezea story, nimwambia venye nimekufia udem, nataka anizalie nini nini, namchapia kila kitu. So sielewi venye ilienda ikahappen.
Mbona ulifanyia brother yako?
Unajua hapa ni ananiheshimu. Yeye hajui kama mimi namuheshimu, unaona? So decision yake ya kunirespect mi siwezi ingilia. Ati pia mi ni respect back. Umeelewa? So ye kunirespect hiyo ni mambo yake. Sisi tulikuwa na shughuli zetu tu. Ika happen, ikaisha. Ishafanyika.
Proud.
Okay, niko proud kidogo. Eh, juu ni bibi yake na anakuanga ameiva. Si ati nammezea mate, lakini deep down unajua vitu aliona pia mimi niliona. Unacheki? Hiyo siku bibi yake alikam na Pinky. Siko proud lakini mimi nilifurahishwa. As a man, mwanaume ni mtu tu akiangalia dem atasema ammeze mate huyu dem ameiva nini vitu kaa hizo. Si ati nammezea sijui nini. Okay, si ya kila siku like kuzoea, lakini hiyo siku moja ikilisha happen tu.
Baby girl, what is your plan with this family? You, everything is messed up hapa. Acha tuendeni kwa solution.
Ni regrets tu na regret. Cause nime waste time hapa. Sikujua this will all come up to this time. Tutaface hivi vyote. All I can say ni regrets tu na regret dating him. Nothing else. Na time nimepoteza sana.
Bro, no.
Hadi nashindwa. Anasema regrets. Kama ungekuja history hatungeijua. So it makes sense anasema na regret kunidate. Na before you tulikuwa tuko hivi yani tunajienjoy kila kitu. Kasi wewe hivyo bado angeendelea kukaa na mimi na regret. Hadi na
Nilikaa na wewe juu ya pesa, hakuna kitu ingine.
sasa ungeendelea kukaa na mimi mpaka lini?
Eh, juu sikuwa nataka secret yangu ijulikane. All I stayed there ni pesa tu nilikuwa tunataka.
In fact wewe ni bitch.
Unaniita bitch, mimi nakaa bitch.
Si ndio? Wewe ni bitch.
Bitch na we, mi si bitch.
Fuck, wewe ni bitch. Unakubali.
Unaniita bitch na hata we si good in bed.
Ah,
Kwenda huko. Mm.
wewe ni bitch. Fuck, wewe ni bitch, wewe ni bitch.
Ah, you aren't good in bed.
Enda kulana tu na bitch mwenzako huko. Hapo wewe unataka kurudia. Of all the people.
Nilikula na Pinky kwa sababu wewe hata kuna kitu unawezana.
Pinky hata anajua nini?
Hauwezani, hauwezani kwenda huko na hiyo familia yenyu mahoni tu.
Fuck you na Pinky. Wewe ni bitch walai.
Mm. Ni bambi na hiyo familia yenyu.
Unikubambi na last week ulikuwa hapo unaniita dem.
Ah, nyamaza.
Kwani
Ni bambi by the way. Hiyo familia yenyu si anko yako, si budako, si hata ndio no wonder mama yako alienda. Je, ujinga ya familia yenyu inafanyika tu hapo.
sasa ya masaa yangu imetokea wapi?
Uliza brother yako, uliza brother yako alifanya nini?
Tunaongelea juu yako. Kwani
Sumuulize, si ndio brother yako hapo? Muulize alifanya nini mamako. Wewe sambi brother yako alifanya nini mamako?
Sasa mimi namwombea nini? Si ako na namba yake
Angalia.
ama umtafute social media.
brother,
Alafu niambie mimi naweza endelea na hii familia yenyewe hata wajielewi. Uliza brother yako alifanya nini mamako kwanza, alafu ndo niongelee.
Hakuna haja muinclude wazazi wako hapa. Kama mpendani, heri mwachane tu kwa hii heshima. Asante kwa kuweza kukuja na mengine hatuwezi solve ndugu, but you should work on your brother, you as brothers. The best advice naweza kupatia, you need to have a talk nyinyi wawili. Sit down, you work on yourselves. Juu at the end of the day ni enemy atakuwa anawaporomosha nyinyi, mtaumia, na mkitengana kama familia it will be cost you.
Wewe umesikia bro anasema ni respect. So mimi ni mkubwa wake na ni respect na ina make sense aje?
Ni sawa, mwachie tu. Juu huwezi force respect, umemwacha tu kaa hataki. Wengine achia Mungu.